Hii ni historia ya Marijani Rajabu, mwanamuziki kutoka nchini Tanzania. Marijani Rajabu alizaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 1955. Marijani Rajabu alikuwa mwanamuziki maarufu katika miondoko ya muziki wa dansi kutoka nchini Tanzania. Gwiji huyu alizaliwa eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mama yake alikuwa mama wa nyumbani, wakati baba yake alikuwa anafanya shughuli za uchapishaji. Maisha yake Marijani Rajabu enzi za utoto yalikuwa maisha ya kawaida, ila alikuwa akipenda sana uimbaji wa mwanamuziki Tabu Ley na mwimbaji wa Guinea aitwaye Sori Kandia. Marijani Rajabu alisoma shule ya msingi ikiambatana na elimu ya madrasa. Mwaka 1970 akiwa bado shuleni, akiwa na umri wa miaka 15 tu, alijiunga na bendi ya STC Jazz, bendi ambayo ilikuwa chini ya mpiga gitaa maarufu wakati huo Rafaeli Sabuni. Kabla ya hapo, bendi hiyo ilikuwa ikifahamika kama The Jets. Katika bendi hii Marijani aliweza kutoka nje ya Tanzania kwa mara ya kwanza, ambapo alikwenda jijini Nairobi nchini Kenya na kurekodi nyimbo ambazo zilitoka katika lebo ya Philips. Hili jambo la mwanafunzi kusafiri na bendi likaleta shida, na kwa vile bendi ya ACTC ilikuwa bendi ya mali ya umma, Marijani Rajabu akaachishwa kazi. Na mwaka 1972 alijiunga na bendi ya The Trippers, bendi ya David Musa ambayo kwa wakati huo ilikuwa inapiga zaidi nyimbo za hoteli na nyimbo za kukopi. Na mwimbaji wao kipenzi wakati huo alikuwa Ali Rajabu. Akiwa katika bendi ya The Trippers, hapa ndipo ubora wa Marijani Rajabu uliweza kufunguka haswa na kuweza kuinyanyua Trippers. Bendi ya The Trippers ilipaswa kubadili jina kwa kuwa kwa wakati huo serikali ilitaka bendi zote ziwe na majina ya nyumbani, ziwe na majina ya asili ya Tanzania. Hivyo jina likabadilika kutoka The Trippers mpaka Safari Trippers. Marijani akiwa na bendi ya Safari Trippers waliweza kutoa vibao kadha wa kadha, vibao ambavyo vilipendwa mfululizo na kuweza kuzunguka nchi nzima. Vibao kama Rosa Nenda Shule, Georgina, Mkuki Moyoni viliweza kuuza zaidi ya nakala 10,000 za santuri na hivyo kuwezesha bendi kuwa na vyombo vyake vizuri. Bendi wakati huo ikiwa na wanahisa wanne ambao kwa bahati mbaya wakati bendi ndiyo iko juu wakakosa kuelewana na ukawa ndiyo mwisho wa bendi hiyo ya Safari Trippers. Marijani alishiriki kutunga, kuimba nyimbo karibu zote za Trippers sanjari na kupiga gitaa kwa baadhi ya nyimbo. Mfano wimbo wa Olila ambao alipiga rhythm na kuimba. Mwaka 1976 Marijani na baadhi ya wanamuziki wa Trippers waliamua kuihama bendi na kwenda baadaye kuasisi Dar es Salaam International chini ya umiliki wa mzee Zakaria Ndabemeye. Baadhi ya wanamuziki hao ambao waliondoka na Marijani ni pamoja na Abeli Batazari kutoka Msondo, Kasimu Mponda kutoka Trippers, Abdalla Gama, Joseph Mulenga, Haruna Lwali na George Kesi Omoyo, Saidi Mohamed kutoka Police Jazz, Cosmas Chidumule kutoka Warafiki, Belesa Kakere kutoka Biashara Jazz, Joseph Bernardi kutoka Trippers, Ali Rajabu kutoka Trippers na King Michael Enoki kutoka Dar es Salaam Jazz. Marijani Rajabu akiwa Dar International alishiriki kutunga nyimbo mbili, Beti na Sikitiko. Hata hivyo, kama Waswahili wanavyosema, mafahari wawili hawakai zizi moja. Ndivyo ilivyotokea kati yake Marijani Rajabu na Abeli Batazari, kiasi cha hatimaye Marijani kufukuzwa ndani ya bendi kutokana na ubishi kuhusu wimbo aliotunga Marijani. Kuna maelezo kuwa wimbo ulionekana unafanana na wimbo fulani kutoka Kongo, na hivyo Marijani akatakiwa aubadilishe, na ndipo ugomvi ukaanza. Hata hivyo, mwishoni mwa mwaka 1978 Marijani alirejeshwa tena kundini kutokana na rundo la wanamuziki wa Dar International kuiama bendi kwa kishindo kikubwa na kwenda kuifungua bendi mpya kabisa ya Orchestra Mlimani Park. Aliporejeshwa Marijani alikuja na wanamuziki wengi wapya wakati huo kama akina Christopher Kasongo, Mohamed Tungwa, Mafumu Bilali, Hamisi Milambo, Othmani Momba, Mzee Alexi Kanyimbo na wengine wengi, na wakaja na mtindo wa Super Bomboka. Katika kudhihirisha hasira zake kwa Abeli Batazari, Marijani alimtungia Abeli wimbo wa kumnanga, wimbo ukiitwa Kidudu Mtu, ambao hata hivyo RTD waliukataa kurekodi. Sifa nyingine ambayo Marijani alikuwa nayo ni kuibua wanamuziki chipukizi kama alivyofanya mwaka 1983 alipomuibua kutoka Tanga kijana mkuu Waziri Kungugu Kitanda Milima almaarufu Fresh Jumbe, ambaye kwa hakika kabisa Marijani hakujutia kumchukua huyo kijana Fresh Jumbe kutoka Tanga. Marijani alimwamini kupita maelezo kiasi kwamba wakati mwingine alikuwa akimwachia bendi aongoze na yeye anapumzika nyumbani. Mbali na Fresh Jumbe, wanamuziki wengine ambao Marijani aliweza kuwaibua ni kama vile Tino Masinge, Muhamedi Mwinyikondo, Juma Choka na wengineo kibao. Baada ya kurekodi kibao cha Zuena na Mwanameka na nyimbo nyingine katika albamu hiyo, alichoambulia Marijani ni malipo ya nauli toka RTD ya shilingi 2500 tu. Kilichosikitisha zaidi ni kuwa nyimbo zao 9 ziliuzwa kwa kampuni ya Polygram bila ridhaa yao. Hata hivyo, safari ya Dar International ilikoma mwaka 1987 kutokana na sababu mbalimbali, lakini kubwa ilikuwa ni uchakavu wa vyombo. Hata hivyo, Marijani aliendelea kufanya muziki na kwa kipindi kifupi amewahi kufanya kazi na bendi zingine kama vile Kurugenzi ya Arusha na Mwenge Jazi, ambayo alirekodi nayo wimbo mmoja wa Ukimwi. Mwaka huo huo wa 1987 Marijani na Muhidini Maalim Gurumo waliliongoza kundi la wanamuziki zaidi ya 50 kutunga nyimbo maalum kwa maadhimisho ya miaka 10 ya Chama cha Mapinduzi CCM na miaka 20 ya Azimio la Arusha. Kundi hilo lilijulikana kwa jina la Tanzania All Stars. Aidha, mwaka 1994 Marijani aliwahi kurekodi nyimbo nyingi na marehemu Eddie Sheggy. Marijani Rajabu, bendi yake ya mwisho ilikuwa ni Afrikacha ama Mahepe Ngoma ya Wajanja, bendi iliyokuwa mali ya Rogers Malila, alikokuwa na wanamuziki kadhaa kama akina Hasani Kunyata, Mgosi na wengine. Ama kwa hakika bado Marijani Ataendelea kukumbukwa na wapenda muziki kote nchini na hata Afrika kwa ujumla kwa nyimbo zake zenye mafundisho na tamu, huku akienzi utamaduni na ngoma za kwao Kigoma. Mnamo Machi 23 mwaka 1995, Marijani Rajabu aliaga dunia na kuzikwa kesho yake Machi 24 katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Hapana shaka ni miaka 27 sasa tangu jabali la muziki nguli Marijani Rajabu aage dunia. Jabali aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 40. Mbali na muziki, Marijani alikuwa si tu mpenda soka bali pia alikuwa golikipa wa timu ya soka ya Simba na hata shuleni alikuwa golikipa wa timu ya shule yake. Marijani Rajabu alitunga tungo zinazoendelea kuishi mpaka sasa, na hapana shaka yoyote ile ataendelea kuishi katika dunia ya muziki dahari na dahari. Katika tungo Marijani aliweza kuishi katika jambo ambalo anaimba. Akiimba ukewenza basi anauvaa huhusika, na ukitaka uweze kuamini hilo, hebu sikiliza wimbo unaoitwa Mama Fatu au Ukewenza. Si tu sauti murua na mashairi ambayo yanaishi mpaka hii leo, lakini pia utunzi uliotukuka, utunzi wenye viwango vya hali ya juu. Katika wimbo wa mapenzi Marijani alivaa huhusika hasa. Hebu sikiliza wimbo wa Aisha au Mtoto wa Mwanza. Katika kufundisha wanandoa, hebu sikiliza wimbo uitwao Siwema namba 2. Umsikie binti aliyeolewa na Sadiki, lakini rafiki zake wakampotosha na kumwambia, Sadiki atakupa nini Siwema? Twende zetu tukapate raha za dunia. Kwanza huyo Sadiki atakuweka ndani kama pazia tu. Hebu jitizame ulivyoumbika. Ama kwa hakika Marijani alitunga tungo zenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia Marijani aliimba nyimbo za kikombozi, ukombozi wa Afrika na kupinga unyonyaji na kila aina ya ukatili. Sikiliza wimbo wake uitwao Sikitiko. Naam, huyo ndiye Marijani Rajabu, Jabali, Mwamba, Gwiji, aliyezaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 1955. Marijani Rajabu amefariki dunia tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 1995 akiwa na miaka 40. Ama kwa hakika Marijani Rajabu, tungo zake, muziki wake utaendelea kuishi miaka na miaka. Endelea kupumzika salama, Gwiji, Jabali, Marijani Rajabu. Hii ni Dizzim FM Morogoro, Tanzania, 93.1 FM kutoka mitaa ya Mtawala. Ni mimi rafiki yako Dastan Fredi Kamala.